Bondia ambaye amemchakaza kama sio kumtandika Mandonga, ambaye amefahamika kwa jina la Shaban Kaoneka, yeye ametoa ushauri kwa mpiganaji mwenzake huyo katika masuala ya ndondi, Karim Mandonga, kwamba kama anataka kufanya vizuri katika ndondi basi aache kuongeaongea na badala yake ajielekeze katika kufanya mazoezi. Akizungumza na kipindi cha Leo Tena cha Clouds FM, bondia huyu Shaban Kaoneka akinukuliwa amesema kwamba kama anataka ngumi afanye mazoezi, aachane na maneno. Ngumi haitaki maneno, afanye mazoezi. Ngumi sio kama mpira wa miguu, ukichoka unampasia mwenzio, ngumi ni wewe mwenyewe, amesema Shaban Kaoneka ambaye hivi majuzi tu yeye pia amepata umaarufu baada ya kumdondosha mwenzake huyo Karim Mandonga katika mchezo ambao ulichezwa siku ya Jumamosi katika wiki iliyopita. Mandonga mara baada ya kuwa amepoteza pambano hilo, naye akasema kuwa yeye yuko tayari kurudiana naye wazipige tena, kwa sababu yeye anachoamini kwamba siku hiyo ilikuwa ni kama ajali tu na kwamba chochote kingeweza kutokea, aidha kushinda ama kushindwa, na sasa anaendelea kujifua upya ili ikitokea tena warejeane, na anaamini kuwa atashinda pambano hilo.